Sote tumeamka kabisa tukiwa salama, labda huko kwenu, watu walioko Tanzania, watu walioko Kongo, watu walioko Australia, eneo zingine, watu walioko ulimwenguni wanaotutazama kupitia channel yetu ya Tunda la Wokovu na kupitia kipindi hiki cha Jumatano yetu. Nasema Bwana awe na ninyi, amani yake iwafunike, nguvu zake ziwatawale. Mungu, watoto wa Mungu, mkapate kufanya yale ambayo Mungu anahitaji ninyi kuyafanya. Lazima tuwe watu ambao tunajua ya kwamba sisi hapa duniani sisi ni wapitaji, na tusipokuwa na hiyo akili ya kusema mpitaji ana mahali anapokwenda, tutaishi tukizani tuko hapa forever kwa lote. Hatuko hapa kuishi milele, hapana. Tuko hapa kwa sababu ya muda ulioamriwa na Mungu, na huu muda ukiisha, sote tunarudi. Sasa kurudi kwetu kuna njia mbili. Tulipotoka mbinguni kuna njia moja tu, nenda duniani. Lakini kurudi kuna njia hizi mbili. Njia hizi mbili. Njia ya kwanza ya uzimani na njia ya pili ya upotevuni. Sasa ukiishi maisha ukizani umefika, utajikuta unaishi maisha yako yote katika njia ya upotevuni. Ukiishi maisha kwa uangalifu na kuwa na mwenendo mzuri mbele za Kristo, utajikuta mwisho wa siku unaishi katika maisha ya uzimani na mwisho wa siku unamwona Yesu Kristo. Mtu anapoitwa Mkristo anahitaji mabadiliko, anahitaji kujitenga, anahitaji kuhakikisha Roho Mtakatifu akaa ndani yake, anahitaji kuhakikisha Mungu ndiyo kiongozi wa kila jambo analolifanya. Mungu ndiyo kiongozi wa maisha yake. Mungu ndiye awezaye kumzunguka na kumlinda na kumpigania katika kila shida. Usiwe Mkristo wa kwenda kwenye waganga wa kienyeji tena. Usiwe Mkristo wa kuabudu masanamu, huko unaabudu sanamu, huko unaabudu Mungu, unachanganya changanya mambo. Nikisema sanamu, si unajua sanamu ni chochote kile ambacho unakiona ni kizuri kushinda Mungu. Makeup, wig ni sanamu. Mwanamke suruali, kuvaa suruali ni sanamu. Ni sanamu. Sasa acha kwanza tuangalie hapa. Acha kwanza tuangalie hapa. Tunazungumzia leo mambo madogo madogo ambayo yanafunga mbingu. Mambo madogo madogo ambayo yanafunga mbingu. Ndio title yetu. Nayo mambo madogo madogo ina include utakatifu, ina include mambo machafu ambayo watu wanayafanya wakidharau. Sasa tunaposoma katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi kinatuambia hivi: basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mwili ni kitu ambacho kila mtu anacho. Mimi nina mwili, wewe una mwili, lakini mwili unawakilisha kanisa tena. Mimi ni kanisa, wewe ni kanisa, sote ni kanisa. Mwili ndio maana unaitwa mwili wa Kristo, kanisa. Sasa Paulo aliyetuandikia anatuambia ili tuweze kuwa na ibada lenye maana mbele za Yesu Kristo, twahitaji kutoa miili yetu kuwa zabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu.
Mwili uliokuwa hai, mwili uliokuwa takatifu, mwili ambao umejitenga na uchafu. Tukitoa miili yetu kuwa dhabihu iliyokuwa hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Vitu vitatu: hai, takatifu, kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Tunapata ibada lenye maana. Tunaanza mwili uliopendeza, yani mwili ulioishi neno, mwili uliofanya nini? Uliokuwa takatifu, mwili uliotengwa na dunia, wa kumpendeza Mungu, mwili ambao Mungu anauangalia akasema, hakika huyu ni mwili uliotengwa kwa ajili yangu, una virutubisho vyote vyangu na ufurahia mwili huu. Kunapotoa sadaka kama hizo, zabihu kama hizo, maisha kama hayo kwa Yesu Kristo, tunamfurahisha Yesu Kristo. Lakini tukiweka vitu vichafu ambavyo vinakuja kuua kufurahishwa kwa Mungu, vinakuja kuua kupendezwa na Mungu, kupendezwa kwa Mungu, utakatifu wa Mungu, uwai umekufa, ina maana ya kwamba Mungu hatatufurahia. Ina maana ya kwamba ukiweka mwili wako tatu, ukiweka mwili wako wigi, ukivaa wigi na unasuka meshi merene, ukifanya nini? Ukibadilisha rangi, ukiweka makeup juu ya mwili wako, huu ni mwili. Alafu unaenda kanisani unasema Mungu nakutolea mwili wangu, nakutolea maisha yangu. Unatoa dhabihu ndiyo, lakini ambayo iliyokufa haiko hai. Maana tunakufa mbele za Kristo pale tunapokuwa tuna dhambi, na miili yetu inapokuwa inavuikwa vitu vya dhambi, miili yetu imekufa, tumekufa, si watakatifu na wala hatuko hai na wala hatuwezi tukamfurahisha Mungu. Paulo akatusii kwa huruma za Mungu tuitoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza, iliyo hai takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada lenye maana. Waona jinsi gani kanisa linavyoanguka. Watu waliokuwa ndani ya kanisa wamekuwa kama misela fulani. Watu wanaoimba nyimbo za Injili wamekuwa kama misela fulani. Watu wanaohubiri wamekuwa kama misela fulani. Anahubiri amevaa rasta, wanaoimba nyimbo za Injili anaunguza nywele zake, anaweka rangi kwenye nywele, anaweka kucha feki, anavaa masuruali. Mambo yamekuwa mchanga, yani wanachanganya changanya. Kwa ajili ya hiyo unakuwa unaimbia Mungu, Mungu anakuona umekufa. Kwa ajili ya hiyo umevaa wigi na masuruali mwanamke, unaimba nyimbo za Injili, Mungu anaona mfo anaimba, anayejaribu kuimba. Hakikisha unaondoa uchafu katika mwili wako. Hakikisha unamtolea Mungu maisha ambayo yatakaweza kumfurahisha. Usiishi maisha ambayo yataweza kumfanya Mungu hajute kwa nini amekumba, ukatupa kuzimu siku ya mwisho kwa ajili ya nywele feki ulizozinunua $500, ukatupwe kwa ajili ya nguo uliyonunua $100 inayoonyesha makalio yako. Ondoa, ficha makalio. Ficha makalio. Ora kandarabasi katarabasi rekandarababosi krize rektarasi. Haleluya Bwana, haleluya, haleluya. Ondoa uchafu katika mwili wako, ondoa muwigi, ondoa makucha feki, ondoa. Lazima kuwepo utakatifu, lazima kuwepo na kutenganisha, utengano kati ya Mkristo na asiyoitwa Mkristo, mtengano kati ya kanisa na baa. Haleluya, haleluya. Rekandarababuskrize restandarababaskrize. Haleluya Bwana, haleluya Bwana. Hera kandarabababababarisi kandarababosi. Haleluya, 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 haleluya Bwana, haleluya Bwana. Lazima Mkristo hakikishe amejitenga na dunia. Lazima uhakikishe umeenda kinyume na dunia. Dunia ikienda huko, wewe unaenda huko. Wakristo tumekuwa watu wa kukumbwa, dunia ikisema hivi ni hivyo, twende jamani, ni yake sawa. Hakuna haki sawa kwa Mungu.
Haki sawa ambayo Mungu anaitaka ni mwanadamu kuishi kwa neno. That's it. Hiyo ndio haki sawa ya Mungu. Lakini haki sawa ya kuja kuvunja maandiko, hiyo sio haki sawa. Toweni maisha yenu yawe matakatifu kwa Kristo. Toweni maisha yenu yawe maisha ya faraja na furaha. Toweni maisha yenu yawe maisha matakatifu mbele za Kristo. Acha kutoa mimba, acha kubagua, acha uongo, acha mambo yasiyofaa. He kandara baba Krista kandara babusi. Haleluya Bwana. Acha mambo yasiyofaa, acha kutawaliwa na shetani, acha tamaa zisizofaa. Simama katika kweli. Aliyosimama katika kweli watu wanamuona kama kichaa, lakini siku ya mwisho ukichaa utageuka kuwa furaha mbele za Mungu ukifa kitoka katika dunia hii. Paulo akatuambia wala msifuatishe namna ya dunia hii, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Namna dunia ina namna zake. Dunia hii tunayoiona ina namna zake. Tuambie namna za dunia. Namna za dunia ni hizi. Kama ungali mbaguzi, uko katika namna ya dunia. Kama ungali na fujo, uko katika namna ya dunia. Kama ungali mbea, uko katika namna ya dunia. Kama haupendi wengine, uko katika namna ya dunia. Kama ungali mlevi, uko katika namna ya dunia. Kama ungali mchawi, uko katika namna ya dunia. Kama ungali malaya, uko katika namna ya dunia. Kama ungali mwizi, uko katika namna ya dunia. Kama ungali mwasharati, uko katika namna ya dunia. Kama unaolewa na mwanaume mwenzako, uko katika namna ya dunia. Kama unaoa mwanamke mwenzako, uko katika namna ya dunia. Kama unasapoti same sex marriage, uko katika namna ya dunia. Paulo akatuambia msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia ni ipi? Kama unaweka wigi, uko katika namna ya dunia. Kama ndani yako wamchukia mtu fulani, uko katika namna ya dunia. Kama ndani yako utaki mwingine kuinuliwa, uko katika namna ya dunia. Hata unahubiri, hata ufanye nini, mwenzako anakuambia hiki, wewe unaona siri zinazokuambia mwenzako kuinuliwa kwake, ndio wapo unaanza kumteta, unaanza kumdharau. Uko katika namna ya dunia. Tusifuatishe haya kama kanisa la Bwana. Tusikae katika hayo machafu kama kanisa la Kristo. Tufanye nini sasa? Akatuambia bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mtazamo wa kuishi kama Kristo ubadilike, maisha ya Kikristo yabadilike. Tusiwe wa Kristo huko tutatembea nusu uchi. Tusiwe wa Kristo mavazi ya ndani yanaonekana. Tusiwe wa Kristo tumbo linaonekana. Tusiwe wa Kristo maziwa yanaonekana. Tusiwe wa Kristo malipsticks, marangi unayaweka kwenye mikono yako, kwenye midole yako, kwenye uso wako. Unaishi maisha ya Uyezebeli. Hiyo ni nia ya kishetani, hiyo ni namna ya kishetani ya dunia. Lakini namna ya Yesu Kristo inakuja kwetu ya kwamba tubadilishwe nia zetu. Tukishabadilishwa nia zetu, mtazamo wa kuabudu utabadilika, mtazamo wa kuimba utabadilika, mtazamo wa kuoa pia utabadilika, mtazamo wa kuolewa utabadilika. Unapogeuzwa nia kutoka katika mtazamo wa dunia, hautaweza kuoa mwanamume mwenzako, hautaweza kuoa mwanamke mwenzako, hautaweza kukaa katika ndoa ya pili. Ndio maana akasema mpate kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Na nini? Na ukamilifu. Na nini? Na ukamilifu. Tunapogeuza nia, mtazamo wa kuabudu, wa kumwelekea Yesu Kristo, tunaanza kujua mapenzi ya Mungu yaliyopendeza, yaliyo mema, yaliyo ya ajabu, yaliyo makamilifu. Tunajua kwa sababu ya kubadilika. Sasa tufanye nini? Miili yetu itolewe kama zabihu iliyo hai. Unapoweka vitu vichafu vyote kwenye mwili, ndugu yangu, unaenda kanisani, unaenda kanisani kujihangaisha. Mchungaji, unapokosa kukomea mapambo, ukisema watu watakimbia kanisa langu, unafungua kanisa kwa kupotosha watu wa Mungu. Lazima waliokuwa ndani ya kanisa na kanisa liwe takatifu katika jina la Yesu Kristo. Angalia sadaka aliyoitoa huyu Kaini.
na Abili. Tuangalie watu wawili utofauti wa sadaka zao. Anasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akazaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Adamu huyu baba yake wa Kaini akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akazaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akagazibika sana, uso wake ukakunjamana. Hawa wote ni watoto wa mtu mmoja. Baba ya Kaini ndio baba wa Abili. Wote wamezaliwa na mtu mmoja, wamelelewa na mtu mmoja, wamefundishwa na mtu mmoja, wote. Lakini wakati wa sadaka waliona tumtolee Mungu sadaka, watoto wa mtu mmoja ambaye ni Adamu, baba mmoja ambaye ni Adamu. Na wewe baba yako ni Mungu, baba yako ni Yesu Kristo mmoja, aliumba kila mtu, kama Adamu aliyezaa Abili na Hawa na Kaini. Adamu aliyezaa Abili na Kaini. Mungu aliumba sisi sote. Adamu wakachukua nani, Abili akachukua nani, acha niseme Kaini. Tuanze na Kaini alianza. Kaini akachukua sadaka yake akasema, na mimi nakwenda kumtolea Mungu sadaka. Lakini katika utoaji wa Kaini akuangalia qualification gani ambayo Mungu anahitaji kwa sadaka. Alitoa kwa sababu anahitaji kutolea Mungu. Kumbe Mungu anaangalia qualification, moyo uliotoa sadaka, akili iliyotoa sadaka, mtu aliyetolea sadaka ni wa namna gani? Alitoa amenungunika, alitoa ni na uchoyo. Abili naye akaleta sadaka, na alipoleta sadaka Abili, Mungu anasema akaitakabali sadaka, akaitakabali sadaka ya Abili, akakubali sadaka ya Abili, akaichukia sadaka ya Kaini. Kwa nini? Abili aleta wazao wa kwanza wanono machoni pa Mungu, vinavyompendeza Mungu. Kaini alileta vile ambavyo tuchukue hiki tu tumpelekee Mungu, hajali. Mungu akaangalia katika sadaka hii kuna mapungufu, na katika sadaka hii ya Abili kuna heshima, akachukua. Mwili wako unaweza ukautolea Mungu kuwa sadaka. Mwili wako unaweza ukamtolea Mungu kabisa kuwa sadaka. Maisha yako unaweza kumtolea Mungu kabisa kuwa sadaka, lakini Mungu bado akakataa maisha yako, lakini Mungu bado akakataa mwili wako kwa sababu haujaeneza vigezo. Haleluya Bwana, vigezo. Unatolea Mungu maisha yako, uko unaenda kanisani, uko unaimba kwaya, lakini wakunywa pombe kwa uficho, lakini watoa mimba kwa uficho, lakini wafanya mapenzi kwa uficho ya umalaya, watoka nje ya ndoa, uko ndani ya kanisa unasema natoa mwili wangu kuwa dhabihu iliyo hai. Hiyo ni dhabihu iliyokufa ambayo Mungu hataikubali siku ya mwisho. Mungu anataka ujitoe kutoka katika dunia completely. Achana na dunia, achana na uchafu, achana na yote yasiyofaa, ukamwangalie yeye uliyemtolea sadaka, na yeye anapokutazama anasema mwanangu ameacha malaya, amesema mwanangu ameacha uongo, amesema mwanangu ameacha akili ya kibandia, mwanangu ameacha hili, mwanangu ameacha lile na lile. Hapo Mungu atakukumbatia na kukufanya wewe kuwa mtumishi mwanaye wa kukubalika katika macho yake. Ndio maana akatwambia Iweni watakatifu. Tukiangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza anatuambia nini? Petro wa kwanza anatuambia nini? Petro wa kwanza anatuambia mstari wa 10 na sura ya kwanza mstari wa 15, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kama alivyowaita nani? Yesu Kristo. Haujajiita, waitwa na Yesu Kristo. Kama yeye aliyewaita ni mtakatifu, basi ninyi nanyi iweni watakatifu katika mienendo, katika njia, katika maisha yenu yote. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni hali ya mwanadamu, ni hali ya mtu kutengwa na dunia na kuanza kumuishia Yesu Kristo. Tena baada ya wewe kutengwa na mwanadamu na dunia, kutengwa na yote yasiyofaa na kuanza kuishi maisha ya utakatifu ya kwa ajili ya Yesu Kristo, unahitajika kuhakikisha wengine wanaokolewa na wanatengwa na dunia na wao wanaanza kuishi maisha matakatifu kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa ukiwa mtakatifu ambaye upendi wengine kuinuliwa, wewe si mtakatifu. Ukiwa unajiita mtakatifu ambaye unajitenga lakini hutaki wengine kutengwa, wewe si mtakatifu. Wewe si mtakatifu. Bwana Mungu anataka sisi tugeuke. Bwana Yesu Kristo ataka sisi kuenenda katika haki, katika kweli, katika upendeleo na usionekane kwa anaitwa mtakatifu. Mambo ya upendeleo haya ya upendeleo yasionekane. Kanisa linapoongozwa na watu wenye upendeleo, kanisa linapoongozwa na watu wenye upendeleo, mwisho wake ni mafujo yanayotokea. Mwisho wake ni kutokuwa na maji, yani Roho Mtakatifu, watu wanakuwa wanakauka kwa sababu wanafanya wanavyotaka. Tukaambiliwa, tumeitwa na Yesu Kristo tuwe watakatifu, tusivute sigareti. Unakesha kwenye mapati, unakesha kwenye mabaa, halafu asubuhi unakwenda kanisani, eti wewe unakwenda kusali Mungu. Huo sio takatifu. Unakesha kujiuza mwili wako, unauzisha mwili wako kwenye mabaa, wanaume watano wa saba kwa wanaume 20 kwa siku, wajiuza kweli kweli, halafu asubuhi wasema twende kanisani. Huo sio takatifu. Wajiuza, huo sio takatifu. Watoa mimba, huo sio takatifu. Washabikia vita, wengine wako ndani ya kanisa lakini wanakuwa katika mambo ya siasa siasa, kunde kwa kunde kwa siasa, anaonekana na yeye anachanga mchango, chukueni ili mununue mabunduki, mupigane vita watoto wetu, mupigane vita ndugu zetu, mupigane vita. Mkristo sio huo, sio takatifu. Wengine wamo ndani ya kanisa na masiasa siasa, mama pasta na siasa, baba pasta na siasa, yule na siasa, yule na mwingine. Utakatifu sio huo. Utakatifu ni yale ya kuhakikisha yoyote ayako kwako. Utakatifu ndiyo injili pekee la kukuvusha ngambo. Kuwa mtakatifu kwa maana yeye ni mtakatifu. Kristo ni mtakatifu, na anatamani na anataka sote tulioitwa kwa ajili yake tuishi maisha ya utakatifu. Utakatifu bila upendo ni bure. Wengine wanasema siwezi nikamshauri huyu kwa sababu ya ili ya ili ya ili. Kama unashindwa hivyo, wewe si mtakatifu. Maana upendo ni uvumilivu. Kama unashindwa kufanya hivyo, wewe ni bure, wewe ni bure. Shauri kama kunahitajika kushauri, kemea kama kunahitajika kukemea, onya kama kunahitajika kuonya, kuliko kuacha mwenzako anaanguka, kuliko kuacha mwenzako analia, wewe unasema ndo nimepata sasa wakati wa kuncheka, ndo nimepata sasa wakati matatizo anayopata mtu mwingine. Wengine ndo wanaanzia hapo kuona wao ndo wameitwa na Mungu, kuliko kuombea huyu mtu. Anaanza kusema mimi ndo nimeitwa na Mungu, ndio maana nasema haya. Anaanza kuhubiri mahubiri juu ya mtu yule. Huo sio utakatifu na wala si neno lililotoka kwa Mungu. Maana Mungu anatuita ya kwamba akipata tatizo ndugu huyo, ombea, ombea, ombea. Lakini ndani ya makanisa mtu fulani akipatwa na tatizo, wengine makundi anainuka, Wengine wanaanza kuhubiri, Mungu amenionyesha, Mungu anafanya hiki. Kumbe ni uongo, ni akili zao, wameenda kulala wakaota mandoto ya mawazo yao. That's it. Unabii wowote ukitokea baada ya jambo kutokea, huo sio unabii wa Kristo, haya ni mawazo. Unabii ina maana ya kwamba yatatokea, anaongea kabla. Kwa hiyo tuwe na umoja na upendo kama watoto wa Mungu, tuwe na haki na akili ya kuishi katika umoja na upendo. Utakatifu unabeba eneo kubwa ambao wanadamu wanashindwa. Lazima tujue utakatifu ndio asili ya Yesu Kristo. Ndio maana akasema 16, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama yeye aliyewaita, kwa kuwa samani, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Yaani asilia ya Mungu ni utakatifu. Kukata viuno ndani ya nyimbo za Injili imetoka wapi? Haviendani na utakatifu. Kukata, kujifunga vitenge, unakata viuno, unakata viuno, haviendani na Ukristo. Ukristo na utakatifu ni kuachana na yote yasiyofaa iliyoitwa ya dunia, yasiyofaa yaliyoitwa ya wachawi, yasiyofaa yaliyoitwa ya shetani, na unaenenda katika haki na kweli ya Yesu ambaye ni Kristo. Ndugu zangu, takatifu ndiyo kanisa pekee ambalo Bwana atakuja kulichukua, kanisa lililooshwa kwa maji, kanisa lililosafishwa kwa neno. Akasema, na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Enendeni kwa hofu, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Hofu ni ipi? Yaani hofu ya kukataa dhambi, hofu ya kushika neno la Kristo. Ndio maana inakuja unapokosa hofu tayari unakuwa mlevi. Unapokosa hofu tayari unakuwa mwizi. Unapokosa hofu tayari utaanza kutembea makalio wazi, makucha feki katika vidole vyako, rangi feki katika vidole vyako, marangi unabadilisha rangi za ngozi, unaweka matatu. Hiyo yote inaonyesha una hofu. Unaolewa na mwanaume mwenzako na mwanamke mwenzako, hiyo yote inaonyesha unaishi katika dunia bila hofu, ukizani wewe ni mtawala. Uwezi ukatawala, maana mtawala aishi milele. Sasa kama wewe ni wa kupita, wewe si mtawala, utatoka, utatokomea. Siku ya mwisho ya kwanza itaanza na ya mwisho itafika, na unashushwa kuzimu. Hakikisha unaishi maisha matakatifu mbele za Kristo. Hakikisha unakuwa na hofu katika njia yako unajiendea. Hakikisha unatenda kazi ya Kristo kama alivyotaka.